Mamia ya wanachama cha Mapinduzi CCM wamejitokeza kumsindikiza mgombea wao kuchukua fomu ya ugombea rasmi. Na baadaye mgombea huyo wa kata ya Chemchem alipata wasaa wa kuzungumza na wananchi wake.
La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyejalia kufika siku ya leo hii. Ni kweli katika utaratibu wa tume ya uchaguzi, mimi tulikuwa katika mchakato wa kura za maoni. Mwisho wa siku chama changu cha Mapinduzi, chama pendwa, chini Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan na chini ya uongozi wetu wa mkoa Mheshimiwa Mkumba na halmashauri kuu ilipitisha niwe sehemu ya kugombea udiwani kata ya Chemchemu. Kwa hiyo siku ya leo nimefika nikiwa nimeambatana na viongozi wangu wa kata, mwenyekiti wangu na wananchi wote na wanachama wote na viongozi wote wa kata ya Chemchemu, tukiwa na bashasha kubwa kuja kuchukua fomu kwenye tume ya uchaguzi ili tupeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Chemchemu na kuendeleza maendeleo na wananchi kwa ujumla.
Baada ya hapo kinafuata kitu gani? Baada ya zoezi ukifanikisha kurejesha, kitu gani kinachofuata? Ratiba yako inaonyeshaje?
Kwa sababu tuna utaratibu wa chama, huwa tunafundishwa nidhamu ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wangu wapo, tutapanga ratiba, na pia ipo tume ya uchaguzi ina ratiba yake ya muda wa kampeni na kila kitu tutafata utaratibu. Si kwamba tukiwa chama tawala basi tunavunja sheria, hapana. Lazima tufate utaratibu wa chama, lazima tufate utaratibu wa tume ya uchaguzi nchini Tanzania, ili kila mmoja atendewe haki na wananchi wajue kwamba Chama cha Mapinduzi kina misingi bora na utaratibu bora na kutendea haki wanachama wa Chama cha Mapinduzi na ambao si wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wote ni Watanzania kwa ujumla. Leo ni siku ya kuchukua fomu. Mambo ya makundi hatuna, na ndio maana umeona vibe linaendelea hapa. Na kwa taarifa yako na kwa taarifa ya wananchi wote, Chama cha Mapinduzi hakina makundi. Hii hatuna utaratibu mzima wa kupikana na kunyunguana. Mwisho wa siku tunapata kiongozi mmoja ambaye ni Bandora Salum Mirambo wa Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa, unawaambia nini wananchi wako ama watarajie nini kutoka kwako baada ya kuchukua fomu hivi sasa?
Wananchi wangu, kuanzia Chama cha Mapinduzi ni upendo, tunaamrisha utu, kuthamini utu wa watu, na sisi kama ni viongozi tunayoongoza jamii na tunaongoza wananchi wa Tanzania, kwanza ni upendo, pili maendeleo yaje. Nyumba yoyote pasina upendo hakuna maendeleo. Kwa hiyo kata yangu pamoja na viongozi wangu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, upendo wao kwa wananchi ndio uongozi bora katika kata yetu na maendeleo yetu.